TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Siku ya leo hali si shwari pale katika jiji la Dar es Salaam ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinafanya maandamano ambayo ni maandamano ya amani ambayo tayari yameshaanza, na ukitazama hapa utaona namna ambavyo maandamano yakiwa yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam, huku viongozi mbalimbali wakiwemo wakiwa wanashiriki haya maandamano ya amani kabisa ambayo yameanza siku hii ya leo. Nikumbuka kwamba siku hii ya leo tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kimetangaza kuhusiana na maandamano haya ambayo yatafanyika kwa siku hii ya leo. Lakini ikumbuke kwamba watu wengi pia wamezungumzia kuhusiana na haya maandamano ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikifanya hivi, na kimesema kwamba uzinduzi utaanza Dar es Salaam, lakini pia kwenye mikoa mbalimbali pia yatakuwa yanafanyika. Asubuhi na mapema ilikuwa kama watu wamesusia hivi maandamano ya Chadema, na imekuwa kama hayana tija, hayana nguvu hivi, watu wengi wamekuwa walishindwa kuelewa. Lakini baada ya muda fulani maandamano yakaanza rasmi, watu wakajitokeza na umati wa watu ukawa ni mkubwa zaidi kushuhudia haya maandamano ambayo yanatokea katika jiji la Dar es Salaam. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akiongoza maandamano ya amani barabara ya Buguruni kuelekea ofisi za UN leo Januari 24, 2024. Tazama hapa namna ambavyo Mbowe amekuwa akiongoza watu kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano ambayo haya ni ya amani kuelekea katika ofisi za UN hii leo. Kwa hiyo maandamano jiji la Dar es Salaam bwana, kumekuwa na maandamano makubwa sana ambayo watu wengi wanatarajia kuona ni nini ambacho kitatokea, lakini pia nini ambacho kitaendelea pale katika jiji la Dar es Salaam, huku kukiwa na watu ambao wanaendelea pia kusupport kile ambacho kinaendelea. Lakini tumeona hapa wakili Boniface Mwabukusi pia naye amepanda, amezungumza, amejumuika na wao katika kuweza kuhakikisha basi wanaendelea na maandamano kwa siku hii ya leo. Lakini alikadhalika kuna Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naye pia amejumuika na chama chake kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano kwa siku hii ya leo ambayo ni maandamano ya amani. Lakini pia na viongozi wengine mbalimbali ambao pia wameweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanaenda sambamba na haya maandamano. Lakini tumemwona Mdude ambaye ni mwanaharakati huyu pia tumemwona hapa akiwa anatoa speech yake kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo tutambue kwamba haya ni maandamano ya amani kabisa ambayo yametangazwa na Chadema kupitia mwenyekiti wake taifa Freeman Mbowe ambaye ametangaza siku ya leo kwamba kutakuwa na maandamano. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kuguacha notification ikawa on kabisa kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tunakuletea kwa siku hii ya leo. Lakini nakuacha hii video ambayo inaonesha hapa Freeman Mbowe akiwa anaongozana na viongozi mbalimbali kwa ajili ya maandamano kuelekea pale katika ofisi za UN.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.